La haula wala quwata illa billah.
Mangu mwenzetu tutoka nzaleni ndo kwanza naona leo.
Wewe mwanangu, tumuungie.
Ala ndugu yangu Lasi, yule mtu ameshaua, na hili jambo la kuona maiti sio jambo dogo. Serikali lazima ifuate mkondo wake. Tukimfuata ovyo ovyo yule, na wewe atakuua pia, ndugu yangu. Milo inaniuma kweli kweli yani. Kwa sababu gani?
Sasa tufanyeje sasa?
Ndugu yangu Lasi, wewe tulia. Mara ya mwisho mimi kuona maiti nilikuwa ya kuku walichinja babu.
Yaani
Mpaka leo tunashuhudia tena maiti ya miwa Kibendu. Ina maana Kibendu sio mtu mzuri, ni muuaji mkubwa.
Yaani Kibendu kagombana na Kaya, anaenda kumuua dada wa watu hivi hivi.
Ala, sasa basi lazima sheria ifuate mkondo wake. Yaani Kibendu ndo amejamba kwenye maji, tumfuate.
Mwache sasa, ndo ataona mapovu yeye sasa.
Geni wanangu kweli.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Somoe, nishatekeleza agizo lako. Nimemuua dada yako Samira. Kama utojali, naomba uchukue kila kitu chako tutoroke hapa kijijini. Nishaharibu Somoe huko, muda wote nakamatwa. Naomba tutoroke hapa kijijini, twende mbali huko, hata ikiwezekana twende mjini kabisa.
Kai, yaani umemuua dadangu Samira kwa sababu yangu?
Somoe, wewe si ndiye uliniagiza nimuue dadako? Eh? Umeniambia nimuue mke wangu Samira ili mimi na wewe tuishi kwa amani na furaha. Nimetekeleza agizo lako Somoe, na nimefanya yote hayo kwa ajili ya mapenzi yangu kwako Somoe, na si kingine. Sijawahi kutarajia kwenye maisha yangu kuwa ningekuja kumuua binadamu wenzangu kisa mwanamke. Na sio tu binadamu wenzangu, nimemuua mke wangu kipenzi Somoe. Sasa sielewi unamaanisha nini kwa kusema hivi.
Kai.
Oh, tulia. Oh, tulia basi bwana. Oh, tulia bwana. Oh, tulia. Oh, tulia. Oh, tulia. Oh, amesijaua ujue wanangu. Oh, tulia. Oh, tulia, amesijaua ujue. Oh, mnatadharau ujue. Mnatadharau ujue. Mesijaua ujue. Hizo saga zingine mnaletea. Tulia.
Utakwenda, utaka.
Kama umeweza kumuua dada yangu kwa sababu yangu mimi, basi hata huko mbeleni tunapoenda atatokea mwanamke mwingine atakulaghai na utaweza ukaniua mimi kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo umefeli mtihani wangu wa mapenzi.
Eh? Somoe, mambo gani unayasema hayo? Nishakwambia nimefanya yote hayo kwa ajili yako Somoe. Mimi sio muuaji. Nimefanya kwa ajili ya mapenzi yangu kwako Somoe na si kingine. Basi kama utojali, nipe mtihani mwingine wa mapenzi. Nikuonyeshe jinsi gani nakupenda. Naomba unipe nafasi ya pili. Somoe, nakupenda. Nimemuua mke wangu kipenzi kwa sababu yako. Alafu sasa hivi unanikataa. Kweli Somoe, unamaanisha? Somoe, usinifanyie hivyo nakuomba. Hapa nilipo maisha yangu yashaharibika. Sijui nitaenda wapi. Alafu sasa hivi unanikataa Somoe. Kweli?
Huna kigezo cha kuwa na mimi.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Somoe, sijawahi kutarajia hata siku moja ungekuja kunifanyia kitendo kama hichi. Huu ni zaidi ya usaliti Somoe. Ingekuwa ni mtu mwingine katamka maneno kama hayo, basi ningempeleka huko nilipompeleka Samira. Ningeua tena. Ila kwa kuwa ni wewe Somoe umeongea hivi, basi nitapotezea. Ila Somoe, tambua na kuchukia sana. Sitaki kuona tena kwenye maisha yangu. Potea. Ondoka!
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Hakika umepitia kipindi kigumu sana. Pole sana kakaangu. Lakini huyo mtu sio mimi.
Eh? Kweli?
Sio mimi.
Sawa, mimi nakuamini. Ila kuna ombi nataka nikuombe. Na naomba unikubalie hilo ombi.
Ombi. Ombi gani?
Kama hutojali, naomba uchukue nafasi ya mke wangu.
Yaani hapo sijakuelewa. Naweza kuchukua nafasi ya nini?
Namaanisha uwe mke wangu. Ili kila nikikuona na nikikuomba msamaha Mimi naamini maombi yangu yatafika huko alipo. Naomba unikubalie ombi langu.
Sasa kaka, yaani unahisi kwamba mimi nikiwa na wewe maombi utakaoniomba mimi ndio yatamfikia mke wako?
Nina imani hiyo, maana nikikuona wewe ni kama nimemuona yeye. Mmefanana vile vile kuanzia kucha hadi usoni. Naomba unikubalie ombi langu.
Okay, sawa.
Umekubali?
Nakupenda leo mpaka kesho.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.